Kutokea hapa Global TV siku ya leo Oktoba 26 mwaka 2016, katika kipindi cha magazeti yetu, yule mkali wa ngoma kali, bila kusahau ile nyimbo ya mapenzi yanarun dunia, na muongelea Alikiba, amebahatika au amekuwa na habari ambayo pia imepewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko la siku ya leo. Penzi la Jokate na Kiba uwizi mtupu ni habari ambayo imeandikwa na kupewa uzito, habari picha ikimuonesha King Kiba bila kumsahau mwanadada Jokate Kidoti. Alikadhalika pia ni baada ya kuonekana wote tuzo za MTV Mama South Africa. Habari hii ikiendelea kuonekana, lakini pia gazeti hili likiendelea kutuambia kisa cha Zari kutompa kampani Diamond chajulikana. Familia ya Jokate ya mshangaa, Kiba afunguka. Usikose habari hiyo kiundani zaidi. Nyingine kutokea katika ulimwengu wa muziki wa gospel, ambapo gazeti hili limeandika Nabii amlaani Rose Muhando jukwani. Ni nabii yupi huyo na kamlaani kivipi mwanadada ambaye anafanya vizuri katika ulimwengu wa gospel Rose Muhando? Jitafutie nakala ya gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko la siku ya leo Oktoba 26 mwaka 2016. Je, unatafuta kazi? Zipo nafasi kibao za kazi na zimeandikwa kiundani zaidi kutegemea na aina ya kazi unayoitaka na kiwango pia cha elimu yako. Na pia habari hiyo utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 14 wa gazeti la Risasi Mchanganyiko la siku ya leo, iwapo utajitafutia nakala yako. Lakini pia nunua gazeti hili ujipatie simu katika ukurasa wa 9, simu original kabisa. Kazi ni kwako, gazeti hili linakujali wewe kama msomaji wetu. Hivyo basi utakapojitafutia nakala yako utakuwa katika nafasi nzuri ya kushinda simu, halikadhalika pia nafasi za kazi kwako au kwa ndugu jamaa au rafiki yako wa karibu. Nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika tahadhari, vigogo kaeni mbali na mbunge huyu, akiwapigia simu huweka loudspeaker, kukiwa na habari picha ikionyesha aina ya simu ambayo inatumika, lakini pia ni mbunge yupi. Jitafutie nakala ya gazeti hili uweze kuipata habari hiyo kiundani zaidi. Nikiligeuza gazeti hili katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, je, unataka kwenda kufanya kazi Uarabuni? Onyo kali limetolewa. Wengi waenda kwa mbwembwe wakicheka, lakini pia warudi nyumbani na vilio. Listi ya waliofanyiwa mbaya inatisha, serikali yatoa tamko zito. Ni habari iliyoandikwa kwa msisitizo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Usikose kujitafutia nakala yako. Lakini pia listi ya waliofanyiwa mbaya ikionekana katika ukurasa wa nyuma, ipo mwanadada Shani, mwanadada Shamira Rasul, alikadhalika pia Fatma Shaweji, bila kumsahau Regina Gervas, Mariam Salehe pamoja na wengine kama vile Farida Ramadhani, Fatuma Raibon pamoja na wengine. Usikose kujitafutia nakala yako uweze kuipata habari hii kiundani zaidi, ili uweze kujua ni yapi yanayotokea kwa wanaokwenda Uarabuni, ili iweze kukama angalizo au pia iweze kukuokoa kwa wewe ambaye umewahi au umetamani kwenda kufanya huko. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuandika Amber Lulu abananishwa kukaa nusu tupu. Habari picha ikimuonesha katika ukurasa wa nyuma hapa, lakini pia amefunguka yapi baada ya kubananishwa. Usizikose habari hizi zote kiundani zaidi. Kigodoro cha Hadija Nito aibu, usikose habari hiyo kiundani zaidi. Lakini pia Baby Madaa na Tiko ndani ya bifu zito ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma gazeti hili. Wakati huo tukiendelea kukumbushwa, ni rahisi na ni bure kutupata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter ni @GlobalTVTZ, lakini pia kwenye website yetu ni www.globaltvtz.com, na hapo utazipata habari zote kiundani zaidi. Kumbuka kuwa kwenye YouTube ambapo unaifuatilia sasa hivi, hapo unatupata kupitia Global TV Online. Kama hauja subscribe, subscribe ili kuweza kupata habari, matukio, exclusive interview, live shows, OFM, bila kusahau stories za town pamoja na matukio mengi kemkem ya kijamii. Moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu tuweze kupata habari kiundani. Mtazamaji, Dar es Salaam, unataka kwenda Uarabuni? Kama ndivyo, taarifa ikufikie kwamba baadhi ya wabongo waliotimkia Uarabuni wakicheka na kuamini kuwa wanakwenda kutusua maisha, wanadaiwa kurudi nchini kwa kilio kufuatia mateso wanayokutana nayo. Onyo kali limetolewa. Gazeti hili limekuwa likipokea malalamiko mara kwa mara kutoka kwa waathirika wa mateso hayo, wakitoa onyo kali kwa Watanzania wenzao kuwa wasilogwe kwenda Uarabuni, hasa nchi kama vile Oman, kwani huko ni kutafuta kifo.
Kilema na ukatili wa kila namna kutoka kwa waajiri wao. Gazeti hili linaendelea kuandika kuwa yapo mateso na udhalilishaji ni aina gani, jitafutie nakala uweze kuipata habari hiyo kiundani zaidi. Lakini pia ahadi ya maisha bora ambayo unaipewa sio ile ambayo unaenda kukutana nayo, mtazamaji wangu na mfuatiliaji wa Global TV. Usikose habari hii kiundani zaidi uweze kujua ni zipi au ni yapi ambayo hutokea kule kila mara. Lakini pia nikupe mifano hai ambayo imewahi kutokea. Sada, mkazi wa Tandale kwa Mtogole, Dar es Salaam, aliyenusurika mateso nchini Oman, alisema kuwa hawezi kusahau safari yake nchini humo, kwani alikuwa akipata kipigo tangu alipoanza kudai mshahara wa kwanza, na kulala kwake ilikuwa saa 6 za usiku na kuamka ni saa 10 alfajiri kutokana na wingi wa kazi. Sada alisema siku ya mwisho mwajiri wake alimpiga na kumbeba usiku wa manane na kwenda kumtupa nje ya ofisi ya ubalozi wa Tanzania, ambapo alipata hifadhi hadi aliporudishwa nyumbani akiwa katika hali mbaya ya kiafya. Habari hii inaendelea kiundani zaidi, mtazamaji, usikose kujitafutia nakala yako, ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuhusiana na penzi la Jokate na Kiba, habari hii imeandikwa na kupewa uzito, ambapo imeanza kwa kuandikwa hivi: Dar es Salaam, baada ya kuonekana wakiwa pamoja kwenye tuzo za MTV African Mama, Ali Salehe Kiba, King Kiba pamoja na Jokate Mwegelo, watu waliamini kuwa huenda wawili hao wamerudiana, lakini nyuma ya pazia imeelezwa kwamba penzi lao ni wizi mtupu, kwani mastaa hao hawana mapenzi ya malengo. Wawili hao walionekana pamoja usiku wa kuamkia Jumapili iliyopita katika hafla ya utoaji wa tuzo pande za Afrika Kusini, South Africa, kuibua upya hisia kwa mashabiki wao walioamini penzi hilo limerejea upya kutokana na picha za kimahaba walizozipiga na kuziposti katika mtandao wa kijamii. Kiba na Jokate ni penzi motomoto, huku South jamani, namuona anampa company mwanzo mwisho. Ni moja kati ya maneno yaliyokuwa yakiandikwa na kuenezwa katika mitandao ya kijamii kutoka kwa wadau na timu Kiba pamoja na timu Jokate ambao walikuwa wakifurahia kwamba Kiba na Jokate wamerudiana. Wakati huo habari hizi zinatuambia kuwa ni wizi mtupu. Nyingine ya mwisho kwako mtazamaji na mfuatiliaji ni kuhusiana na nabii kumlaani jukwani Rose Muhando. Dar es Salaam, nabii wa kanisa la Ufunuo lililopo Sinza jijini Dar es Salaam, Paul Bendera amemlaani jukwani mwimbaji nyota wa nyimbo za Injili Rose Muhando kwa kile kilichodaiwa kuwa kuchukua fedha za awali kwa ajili ya huduma ya uimbaji, lakini akaingia mitini. Risasi Mchanganyiko limedokezwa na kuja na stori kamili. Je, ilikuwaje baada ya kuingia mitini? Kipi ambacho kiliweza kuendelea? Majibu ya maswali yote gazeti hili la Risasi Mchanganyiko limeandika katika ukurasa wa 3. Kazi kwako kujitafutia nakala yako mtazamaji wangu, ikiwa ndio habari ambayo nahitimisha nayo kwenye gazeti la Risasi, nikilitazama na kulisogeza kwako habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo la Champion. Gazeti hili limeandika kubwa na ya kwanza, Pluijm apotezwa vibaya na Lwandamina. Habari hii imeandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele. Lakini pia kimataifa, Pluijm kimataifa Lwandamina. Ipo habari ambayo inaonesha kushindanisha au kuonesha katika upande wa pili, kimataifa Pluijm, kimataifa Lwandamina. Habari hii kiundani zaidi usikose uweze kujua ni kivipi Pluijm alivyo au anavyopotezwa vibaya na Lwandamina. Gazeti hili pia limeendelea kuandika Mkude asema Yanga wametupa ubingwa kiulaini. Habari hiyo kiundani zaidi jitafuteni kivipi Yanga wametoa ubingwa kiulaini. Halikadhalika pia Simba yatengeneza wafungaji timu nzima. Ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo la Champion. Azam yamuita Pluijm Mchamanzi kufanya nini, kwa sababu gani? Jitafutie nakala ya gazeti hili la Champion la siku ya leo. Nyingine pia gazeti hili limeandika sababu tatu zilizomuondoa ulimwengu Mazembe. Habari hii kiundani zaidi usikose kujitafutia nakala yako mtazamaji. Mourinho Guardiola leo tena, usikose habari hiyo kiundani zaidi uweze kujua Mourinho Guardiola leo tena kivipi. Baada ya kusema hayo, pia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la michezo la Champion, gazeti hili limeandika ni Mourinho na Guardiola tena. Gazeti hili bado limeendelea kutuambia leo ni siku nyingine tena ya vita, wakati klabu kubwa England Manchester United na Manchester City zitakapoingia uwanjani kupambana kwenye dimba la Old Trafford. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa nyuma mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV. Nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika Bellerin asema Barcelona wakinipigia simu napokea.
Kivipi? Usikose kuipata habari hiyo kiundani zaidi. Tokea kwake Lorenzo ajiandaa kutua Liverpool ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma gazeti la michezo la Champion, ikiwa pia ndio habari ambayo inanihitimishia habari zote za magazeti za siku ya leo Oktoba 26 mwaka 2016. Kwa hizi pamoja na nyingine nyingi zaidi, jitafutie nakala yako au tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata zote kali kiundani zaidi. Sina la ziada mtazamaji, nikutakia wakati mwema. Bye bye.